Katika kikao na wanahabari eneo la Gilgil katika kaunti ya Nakuru, kamati ya maridhiano inayoongozwa na Kalonzo Musyoka na mwenzake wa Kenya Kwanza Kimani Ichung'wah ilitangaza kuwa ajenda kuhusu gharama ya maisha imewekwa kando kwa muda.
From a prayer approach to now lazima.
Hata hivyo, baadaye kamati hiyo ilisema ingehusisha wataalam mbalimbali kuangazia swala hilo.
And we have therefore resolved that beginning next week, we shall be inviting a number of experts to help us to crack the numbers and be able to have proposals that will be for posterity and proposals that will ease the burden that Kenyans are bearing with the cost of living in a sustainable manner.
Na sasa kinara wa Azimio Raila Odinga amevunja kimya chake kama mtetezi wa Wakenya kupitia taarifa kwa vyombo vya habari kutoka chama chake cha ODM. Odinga anasema ni kinukuu, "Tumeshuhudia juhudi za upande huo mwingine wa mazungumzo haya za kutupilia mbali ajenda kuhusu gharama ya maisha, ila tunashikilia kwamba ni sharti swala hilo liwe kipaumbele." Vilevile anaongeza wanasikitishwa na jinsi serikali inazidi kupandisha gharama ya maisha kwa kuongeza bei ya mafuta na ushuru mbalimbali, ishara haina nia njema. Aidha, kushirikishwa kwa wataalam kutoka Benki ya Dunia na vilevile shirika la IMF limeibua wasiwasi, kwani awali walipendekeza kuongezwa kwa ushuru nchini. Pendekezo la kuongeza karo ya shule za upili ndilo swala la hivi punde Azimio kupinga.
Tafadhali, wananchi wanaumia. Tafadhali. Kama hapa kwetu nyumbani hapa Kitui ni mahali ya njaa. Mvua ikikosekana hakuna chakula. Na wewe kazi yako ni kuongeza school fees, kuongeza unga, kuongeza mafuta.
Tunakuambia Bwana Rais, try to be humane. Kindly reverse the new funding structure for higher learning back to the previous HELB system.
Ujumbe wa ODM kwa sasa huenda unaashiria kuwa huenda mazungumzo haya yatasambaratika ikiwa gharama ya juu ya maisha haitaangaziwa kama swala la dharura. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.